Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika video hii utaweza kufahamu mamlaka ya kikatiba ambayo CAG anakuwa nayo. Lakini pia utaweza kufahamu mamlaka ya bunge kwa CAG. Lakini sio hivyo tu ndugu mtazamaji wangu, utaweza kujua mamlaka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka ambayo ni ya moja kwa moja kwa CAG wa Tanzania ambaye ni Profesa Musa Assadi. Basi ndugu mtazamaji wangu, kabla ya kufika huko kote, maswali ya kujiuliza ni kwamba bunge ndiyo limekataa kufanya kazi na Profesa Assadi. Lakini maswali ya kujiuliza, je, bunge pamoja na kupitisha azimio la kutofanya kazi na Profesa Assadi au CAG? Kama unavyoweza kujua hapa CAG ndiyo Profesa Assadi na Profesa Assadi ndiye CAG. Lakini kitu cha pili ni kwamba kama ni Profesa Assadi, basi bunge bado linaweza kufanya kazi na CAG assadi, bado ni yale yale. Lakini swali la tatu ndugu mtazamaji wangu ni kwamba kama bunge halitafanya kazi na CAG, linamuingiza rais katika mgogoro mkubwa wa kikatiba. Mgogoro huo utakuwa kwa sababu baada ya ripoti ya CAG kukabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais, baada ya siku 7 kupokewa ripoti hiyo, basi rais anatakiwa kuipeleka ripoti hiyo bungeni iliyofanyiwa kazi na ukaguzi na CAG, ambaye sasa CAG huyo ndiyo Profesa Musa Assadi. Na kama unakumbuka ndugu mtazamaji wangu ni kwamba hivi juzi Mheshimiwa Assadi CAG aliweza kupeleka ripoti yake na ripoti yake ikapokelewa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Magufuli. Lakini swali la nne ni kwamba asipopeleka ripoti hiyo bungeni, rais atakuwa amevunja katiba. Swali la tano, Mheshimiwa Rais akichukua ripoti ambayo imeandaliwa na CAG ambaye amekataliwa na bunge, basi atakuwa kalidharau bunge, na wakati yeye mwenyewe rais ni sehemu ya bunge. Swali la sita ndugu mtazamaji wangu ni kwamba iwapo rais akiteua CAG mwingine, huyo mpya hatakagua upya, bali ataleta iliyokaguliwa na CAG ambaye ni Profesa Musa Assadi na ambaye hatakiwi tena bungeni. Lakini swali la saba ndugu mtazamaji wangu ni kwamba katiba inatamka kuwa mchakato wa kumuondoa CAG ni mrefu na iko kimya kuhusu kuendesha mchakato wakati kuna kaimu CAG. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama nilivyokusomea hichi kipengele namba 7 ni kwamba kikatiba mchakato wa kutengua madaraka, kutengua kiti cha CAG ni mrefu kidogo. Lakini ndugu mtazamaji wangu, nitakueleza ni jinsi gani mchakato huo unakuwa mrefu. Basi tu ndugu mtazamaji wangu ni kwamba Mheshimiwa CAG yeye baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, yeye ameweza kusema kwamba uamuzi wa bunge dhidi yake unahitaji tathmini. Ndio kitu alichoweza kusema. Akasema kwamba bunge kufikia uamuzi wa kutofanya kazi na yeye, kazi ni jambo zito ambalo linahitaji tathmini na kutazamwa athari zake. Amesema hayo wakati alipokuwa akihojiwa na shirika la Tanzania la utangazaji TBC kwa njia ya simu kwenye kipindi cha Jambo. Basi Profesa Assadi amesisitiza kuwa kwa mwaka huu yeye amekwisha timiza wajibu wake na amekamilisha ripoti za ukaguzi na kuzikabidhi kwa rais. Baada ya hapo, yanayofuata si ya kwake bali ni ya bunge. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kusikia maneno haya ya Mheshimiwa Assadi ni kwamba kwa sasa yeye tena kazi yake alishamaliza. Akaongeza kwamba hata hivyo ametoa rai kuwa Hansard ya mahojiano yake pamoja na kamati ya bunge ya maadili ingewekwa wazi ili kila Mtanzania ajue nini kilichozungumzwa na kuweka tathmini yake, alafu aweze kupima, yani aweze kupima yeye hili lililofikiwa na bunge ni sawa au la. Basi ndugu mtazamaji wangu, Naomba sasa nikusomee sasa jinsi mamlaka au jinsi Mheshimiwa Assadi anaweza kuvuliwa madaraka yake. Naanza. Masharti ni kwamba iwapo